Asifiwe watumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana. Ni asubuhi nyingine tena, siku nzuri ya Jumanne. Mungu wetu amekuwa mwema na mwaminifu, ametulinda, ametupigania, tumeendelea kumuona akituchunga na kututetea. Wakati na majira haya, natamani tuende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa pamoja. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya afya, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya uzima, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya kibali. Ni asubuhi nyingine nzuri kabisa. Mungu ametutetea, ametulinda, amelinda maisha yetu, amelinda familia, amelinda uzao wetu, amelinda kazi ya mikono yetu. Tumeendelea kumuona Mungu akituchunga na kututetea. Natamani tuende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, tunasema asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya kila mmoja, e Bwana, anayefuatilia maombi haya na mafundisho haya. Asubuhi na majira haya, Mungu wangu na baba yangu, ninasogea kwako tukiomba toba kwa damu ya Yesu pale ambapo umekosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Asubuhi ya leo tunaiita damu yako, ile damu yenye nguvu, ile damu yenye uweza, ikanene mema majira haya, ikanene mema wakati huu. Damu yako Bwana, ile damu ya thamani iliyotukomboa, damu isiyoharibika, damu isiyogoshiwa, damu yenye upako, damu yenye uweza, yenye kuondoa laana, ikapita asubuhi ya leo, ikatuoshe, ikatutakase. Tunaita hiyo damu, ikatusafishe, ikatusamee. Tunajipatanisha na uwepo wako Roho Mtakatifu. Sema nasi asubuhi ya leo, tufundishe, tuelekeze, tujenge, tusimamishe, tukasimame katika wewe, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Ni asubuhi nyingine tena, tunamshukuru Mungu sana. Mungu ameendelea kuwa nasi. Jana tumeendelea kufuatilia watu ambao Mungu amesema nao. Wako watu ambao wamenipigia na mimi mchungaji, mimi saizi wananiita Chapi, wamebadilishiwa jina. Mimi wananiita eti mzinzi, mimi wananiita eti mimi kibaka, mimi kiburi, wananiita mtu wa kuzaa ovyo. Yaani kuna watu wamepewa majina kwa sababu wameondolewa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikapigiwa simu jana na leo tunaendelea tena. Na leo pia tutakuwa na muda mzuri wa maombi. Nimekwambia ni wiki ya maombi, kudili na maombi ya kurejesha thamani zetu. Kama tulikataliwa, Mungu akupe neema ya kutafutwa tena. Kama ulidharaulika, Mungu akupe neema ya kuheshimika tena. Kwa tunatembea na kitu ambacho nasoma ambalo tunasema umuhimu wa kuitunza thamani yako. Nikasema usipoteze thamani yako ama usikubali kupoteza thamani yako. Na kama imepotea, nitakufundisha jinsi ya kuomba, na ndio maana tunaendelea kuomba. Usipoteze thamani yako. Nikasema kama nakumbuka, nikazungumza nikasema thamani ya mtu haipimwi katika mali, haipimwi katika wingi wa vitu, inapimwa katika kile kitu alicho nacho ambacho kinamtofautisha na wengine. Kwa thamani ya mtu ipo kwenye vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yake ambavyo viko tofauti na wengine. Nilizungumza na watu mahali fulani, kuna madaktari kweli, kuna madaktari wengi, lakini daktari ambaye Mungu amemwandaa wa kwake yeye ni wa pekee ambaye hafananishwi na mwingine. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe Mungu. Kwa Mungu wewe ameweka thamani kubwa mbele zako na mbele ya ufalme wake kwa damu ya Yesu. Kwa natamani tu tukaombe mtumishi wa Mungu, na leo tutapita kwenye mafundisho tena na tutaenda kujifunza mengi, na tunamwamini Mungu ambaye anasikia. Kwa tutapita, tutaomba na tunamwamini Yesu wetu ni Mungu anayesikia. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, sio kama mnanielewa. Kwa natamani tuende mbele za Mungu tukatafakari tena leo kitu kingine. Anasema vitu vinavyoongeza thamani ya mtu. Vitu vingine vinavyoongeza thamani ya mtu. Vitu vingine vinavyoongeza thamani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyoongeza thamani ya mtu. Jambo la kwanza, kuna vitu kadhaa vinavyoongeza thamani ya mtu, vinavyoongeza thamani ya mtu. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ndio kitu pekee kinachoweza kukuongezea thamani mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kwa thamani, nimekwambia vitu vinavyoongeza thamani ya mtu. Kwa ili Mungu akuthamini, ili uheshimike, ili watu wakuthamini, lazima umche Mungu. Nisikilize kidogo watumishi wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 1:7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa gani? Maarifa ya kutunza ile thamani ulionayo. Sio kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa nikasema dalili ya jambo la kwanza, ili thamani yako iongezeke, thamani yako endelee kuwa bora, lazima utenge muda wa kumcha nani? Kumcha Mungu. Jambo la pili, naomba nisikilize hapa nitolee mfano. Mmoja mtu ambaye alimcha Mungu ni Yusufu. Yusufu, ukisoma kile kitabu cha utasoma huko chini Mwanzo sura ya 39 mstari wa 9 utaona Yusufu aliendelea kuwa wa thamani kwa sababu alimcha Mungu. Hata kama kuna mali aliuzwa kule Misri, bado aliendelea kumcha Mungu. Hata kama alikuwa mtumwa, bado aliendelea kumcha Mungu. Na kumcha Mungu kwake ndio kumuongezea thamani mpaka akaja kuwa waziri mkuu kwenye mji wa ugeni. Kwa jambo moja wapo mtumishi wa Mungu litakalo kuongezea thamani mbele za watu, mbele za Mungu ni kumcha nani jamani? Kumcha Mungu. Kisoma kile kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9 anasema Anasema nitamfanyeje uovu huu mkubwa, nimkoseshe Mungu? Ni habari ya huyu Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 39 nimekwambia ule mstari wa 9, kuna mwanamke mmoja anaitwa mke wa Potifa, akamtamani Yusufu. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa anajua thamani aliyonayo mbele za Mungu, alikuwa anajua thamani kubwa ambayo anaijua Mungu ameiweka ndani yake, akasema siwezi kufanya ujinga. Niliongea na vijana mahali fulani, nikasema ingekuwa vijana wa nyakati hizi ambaye sasa nishapata mseremko, nitakula bure, nitaishi bure. Lakini yule kijana, maandiko yanasema Yusufu akakataa, akasema siwezi kufanya ujinga. Alijua thamani yake kwamba Mungu alichokiweka ndani yake ni cha ukuu. Natamani Mungu akupe hiyo neema ya kukataa vitu ambavyo unajua kabisa vitaondolea thamani yako. Jamani, haleluya. Kuna watu wanaanguka kwenye vitu vidogo. Pesa tu ndio inakuondolea utu. Pesa inakuondolea thamani. Umeiba. Umepewa ajira kweli, umepewa ofisi unauze. Umeiba 200,000, inakuondolea thamani ya kulipa milioni 2 kwa mwaka au milioni 5 kwa mwaka. 200,000 tu au 10,000 inamuondolea mtu thamani. Jamani, haleluya. Uzinzi wa siku moja unamwondolea mtu thamani. Kwa moja ya vitu, mtumishi wa Mungu, ili Mungu akuinue, tunza thamani ambayo unayo. Watu watakuheshimu vile ambavyo unajiweka. Watu hawamheshimu kila mtu, wanamheshimu kutokana na kile kitu alichokibeba. Jamani, haleluya. Watumishi wa Mungu, sio kama mnanielewa. Kwa jambo la kwanza, mche Mungu. Mwishie Mungu, thamani yako haitapoa, haitapunguka, haitadhikika. Jamani, haleluya. Watumishi wa Mungu, nisikilize kidogo. Kumcha Mungu kunaleta kibali, heshima, ulinzi wa Mungu na kuinuliwa. Kwa ukimcha Mungu, kwanza utapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Lakini pia utapata heshima, utaheshimika wewe, utathaminiwa wewe, watu watakuthamini, watakuheshimu ukimcha Mungu. Jamani, haleluya. Lakini jambo la pili, Mungu anaachilia ulinzi juu ya watu wabaya wanaokuwinda, atakulinda. Kwa ili upate kibali, ili thamani yako endelee kuongezeka, mche Mungu. Na ukimcha Mungu, ndani ya kumcha Mungu atakupa kibali kwa watu. Atakupa kibali mbele ya watu. Sema amen. Atakupa heshima. Lakini pia nimekwambia atakuachilia ulinzi, ataachilia ulinzi juu yako. Lakini jambo la mwisho, na kuinuliwa, atakuinua. Wale ambao wanamcha Mungu, wanamwamini Mungu, asilimia kubwa wanainuliwa na Mungu mwenyewe, wanapiganiwa na Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Sio kama mnaelewa watumishi wa Mungu. Kwa moja ya vitu vya muhimu sana, lazima umche Mungu. Lakini jambo la pili ambalo litakuongezea thamani, jambo la pili, hekima. Mithali sura ya 4 mstari wa 7 na 8 anasema, jipatie hekima itakuza. Anasema jipatie hekima itakuza. Yaani moja ya vitu ambavyo mtumishi wa Mungu, hekima ina uwezo wa kukuuza, ina uwezo wa kukuinua, ina uwezo wa kukutambulisha. Kuna watu ambao wametajirika kwa sababu ya hekima walizonazo. Hekima ya kuamua mambo, hekima ya kusuluhisha vitu, hekima ya maongezi yako. Niliwaambia watu mahali fulani, sio kila kitu cha kusema. Muulize Roho Mtakatifu, niseme hichi. Ukimcha Mungu ataweka lijambo kwenye kinywa chako. Kwa moja ya vitu ambavyo watumishi anasema hekima inakuza, inauzika. Watu wenye hekima wanauzika mahali popote. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nimekwambia jambo la pili linaloweza kusaidia kuongeza nini thamani yako ni hekima. Nimesema hekima inamuuza mtu. Lakini pia nikasema hekima huongeza thamani ya mtu kuliko mali. Mtu mwenye hekima ana uwezo wa kuheshimika. Mimi nimekutana na baba mmoja mahali fulani nilikuwa naenda kwenye huduma huko, kwenye huduma yetu ya kichungaji. Nikakutana na baba mmoja haoni, ni kipofu. Lakini kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kupata hekima kwake. Ukimuuliza jambo lolote analijua, analisema, analizungumza na anatatua mambo. Nikamuuliza mzee, ushawahi kusoma? Akasema mimi sijawahi kusoma, lakini nina uwezo wa kukusaidia jambo lolote. Anasema kwa hekima, anakufundisha. Hivyo vitu vyote tunavyo sisi ambao tunamtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu, ukimuishia Mungu, Mungu anaachilia hekima kama vile Suleiman, wasomaji Biblia, hekima ya kupata vitu. Tunakumbuka Suleiman kilichomtajirisha sio hela, utajiri wake ulikuja kwa sababu ya hekima ya kutatua mambo. Jamani, haleluya. Sio kama mnaelewa watumishi wa Mungu. Ndio maana Mithali pia anasema hekima inakuuza, inakuuza wewe. Ina uwezo wa kukuza kwa watu, ukakubalika, ukauzika. Jamani, haleluya. Mfano Suleiman alipokea hekima akiwa maarufu duniani na akawa maarufu duniani. Kusoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29 na 34. Suleiman tunayemsoma leo, kilichomuinua sio mali, hekima tu ambayo Mungu aliweka ndani yake. Hekima ambayo Mungu aliweka ndani ya maisha yake ndio ikamsababisha kuuzwe, aonekane mkuu, aonekane mfalme. Mpaka leo tunamsoma Suleiman, alijulikana duniani kote. Kwa hekima ni kitu cha muhimu sana. Nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Moja ya vitu ambavyo natamani uvielewe, Mungu akupe hekima. Kuna watu ndoa zimevunjika kwa sababu umekosa hekima.
Mmegombana mmeo, mmegombana mkeo, hekima, umekosa hekima. Kumbe kuna wakati tumwombe Mungu aachilie hekima juu yetu. Sio kila jambo la kusema, sio kila mahali useme tu. No, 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 no. Mungu aachilie neema. Niliwaambia watu mahali fulani, mtu yote ambaye ana akili ni mtu ambaye hasemi kila kitu. Mtu yote ambaye anataka kufika mbali, sio kila kitu cha kusema. Kuna vingine nyamaza, mwambie Mungu aseme nawe. Hiki niseme, hiki nisiseme. Kuna watu wameharibikiwa future, wameharibikiwa vision, wameharibikiwa maono kwa sababu ya kila kitu cha kusema. Hana hekima mpaka anasema huyu mzee bwana ni mtu mzima ovyo, kwa sababu hana hekima. Hawezi kuweka kuwa na tafsida mdomoni. Anasema kila jambo. Mungu akupe neema ya kuwa na hekima. Sema amen. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, uadilifu. Vitu ambavyo vitakuongezea value, zitakuongezea thamani vitakuongezea thamani ya mtu ama vinavyoongeza thamani ya mtu. Nimekuambia ni nini? Ni uadilifu. Mithali 20 mstari wa 7 anasema hivi, mwenye haki aendaye katika uaminifu wake. Mwenye haki aendaye katika uaminifu wake. Uadilifu hujenga jina jema. Ukiwa mwadilifu utajenga jina jema. Uko ofisini, kuwa mwadilifu. Naposema mwadilifu, fanya vitu kwa malengo, fanya vitu sio kwa faida yako. Mwadilifu ni mtu ambaye anafanya vitu kwa uaminifu. Ukiwa mwaminifu, ukiwa mwadilifu, mwisho wa siku kinachotokea, jina lako litakuzwa, jina lako litaongezeka, jina lako litathaminiwa, watu watakuthamini. Kwa lazima uwe mwadilifu. Kuna watu tulikuwa na vitu vikubwa vikaondoka kwetu, thamani ikaondoka kwetu kwa sababu ya kukosa uadilifu. Jamani, haleluya. Mungu atupe neema na nakuombea Mungu aachilie uadilifu juu yako. Sio kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Kwa uadilifu ni kitu pekee ambacho kina uwezo wa kukusaidia. Ukisoma Mithali 22:1 pia nasema hivi, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Uadilifu ni kitu cha muhimu sana. Uadilifu kazini, uadilifu kwenye ndoa, uadilifu kwenye mji unaoishi, uadilifu kwenye ukoo. Lazima uwe mwadilifu. Jambo la nne, nidhamu. Watu wengi wameondolewa, thamani zao zimeondoka kwa sababu ya kukosa nidhamu. Naposema nidhamu, nidhamu inaendana na mtu ambaye hana mtu mwenye kiburi. Kwa lazima uwe na thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nidhamu. Moja ya vitu ambavyo vinasababisha watu waondolewe thamani yao ni kukosa nidhamu. Wewe wakubwatuka tu, wakusema tu lolote linalokutoka. Waebrania 12:11 anasema hivi, kila adabu kwa wakati wake. Kila adabu kwa wakati wake. Ni Waebrania huyo. Kwa kuna mahali unaweza ukawa ni kweli ni mtoto amekujibu vibaya. Lazima uwe na adabu, funga kinywa. Lazima uwe na nidhamu kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa mtu yoyote. Nidhamu ni kitu cha muhimu. Wako watu walidharauliwa na watu kwa sababu ya kukosa nidhamu. Na Mungu akupe neema ya kuiheshimu kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Heshimu. Mungu akupe upako wa kuwa na nidhamu mbele ya watu. Kuna watu tulikuwa watu wazuri, lakini kwa sababu tulikosa nidhamu tukadharaulika na watu. Watu wanasema hamna kitu pale. Niliwaambia watu mahali fulani, nikasema mimi nimekutana hiyo kasia. Ni mama ni maeneo huko, sitaki niseme, lakini kuna maeneo fulani huko. Ni mama eti anaenda kwenye shughuli, anavua mpaka nguo. Hana nidhamu kabisa, alafu huyo anategemea aheshimiwe na mumewe. Ni binti huyu, hana nidhamu kabisa, maneno ya ovyo, mavazi ya ovyo, alafu anataka kuolewa. Akuoe nani mzigo wewe? Lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya mavazi, nidhamu ya kuongea kwako, nidhamu pale kazini. Heshimu kila mtu, thamini kila mtu, uone kama Mungu atakubariki. Kwa vitu vinavyoweza kukuondolea, vitu vinaweza kukuongezea hekima. Nimekuambia ni nini jamani? Vikakupa thamani ama vikakupa thamani yako ni hekima, lakini pia nidhamu. Ukisoma pia nimekuambia Waebrania 12:1, 11 nasema hivi, kila adabu kwa wakati wake. Nidhamu huongeza thamani ya mtu katika huduma, ndoa, biashara na jamii. Mimi nilienda mahali fulani hivi, nilikuwa naenda kutoa pesa kwenye M-Pesa. Nikauliza, bwana kuna nani hapa mna huduma fulani? Ah, kwani wewe, ananijibu hivi. Kwani wewe hujaona hizo namba hapo? Tuna hela bwana. Nani, tuna M-Pesa, huoni hizo namba? Yaani mimi mwenyewe nikakereka. Yale maneno tu anonijibu. Hakuja kuangalia huyu ni mtu ambaye ameajiriwa na bosi wake mahali fulani. Mimi sikunyamaza, nilimwambia, nikamwambia bwana, unaongea hapo unaongea na mchungaji. Kwa hicho unachokifanya usitegemee kuna mengine sio ya kuombewa, mengine ni wewe mwenyewe. Kuna wateja hapo utawakosa kwa sababu ya kauli yako, kwa sababu pia tumeombewa kukaripia. Nikamwambia sio maneno mazuri ya kumwambia mteja. Umeniambia mimi na Mungu, na hofu ya Mungu. Utakutana na wengine ambao hawana hofu ya Mungu. Kwani usiseme tu? Kwani usiwe na customer care? Uko ofisini mahali pako, lazima uwe na nidhamu, kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na adabu, kuwa na nidhamu. Sema na watu vizuri. Kama nilivyokuambia nilisema nidhamu huongeza thamani ya mtu.
Kuna watu wanaenda kununua vitu kwa sababu ya uwepo wako. Usipokuwepo pale ofisini watu hawanunui. Kwa nini? Kwa sababu wale waliopo pale wanaweza kawa hawana nidhamu. Ninasema inaongeza nidhamu, inaongeza kwa nidhamu kwenye ndoa, nidhamu kwenye biashara. Wamama mnaonisikiliza, lazima uwe na nidhamu kwa mmeo. Nizungumza na watu mahali fulani. Wamama nyakati zile za miaka fulani hivi, kizazi fulani hivi cha umri wetu yamkini, sijajua nyakati hizi tulizo nazo, cha miaka fulani ya wamama zetu hao. Alikuwa akiitwa na mume anapiga magoti kabisa, be mume wangu, anaenda anasikia. Maji haya, anampashia maji. Saizi yako kule, maji kule, chakula kile. Dharau tupu, nidhamu haipo. Ndio maana ndoa zina changamoto kwa sababu hakuna nidhamu tena. Ni maombi yangu Mungu atupe neema. Mungu atuwezeshe tuwe na nidhamu kila maeneo. Na Mungu akitupa neema tutaendelea kuangalia vitu kadhaa pia vinavyoendelea vinavyoweza kukuongezea nidhamu. Bwana, mimi kukuongezea thamani. Natamani tuende mbele za Mungu tukaombe kwa leo. Kwa mmoja mtu mtumishi wa Mungu, Mungu akupe neema ya kuwa na nidhamu kwenye ndoa. Akupe neema ya kuwa na nidhamu kwenye biashara. Akupe neema ya kuwa na nidhamu kwenye uchumi. Akupe neema ya kuwa na nidhamu kwenye fedha. Umepata 100,000 iwekeze. Kuwa na nidhamu hata kwenye fedha. Kuna watu wanaanza kuombea mchungaji, mimi ninachoona sio chuma ulete, ni nidhamu. Weka nidhamu kwenye kile unachokifanya. Fanya kwa malengo, lazima uwe na nidhamu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo na majira yangu, Mungu akupe neema ya kuongezewa thamani. Kwa nami tutaenda kupita nawe, tutaenda kwenye maombi kwa dakika chache hizi, alafu tutamwamini Mungu. Kesho tutapita tena, tutaendelea na somo letu. Twende tukaombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimejifunza e Bwana kwa vitu kadhaa vinavyoongeza thamani ya mtu. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza, kuwa na nidhamu kwa watu wote. Yamkini nimezalaulika katikati jamii, nimezalaulika kwenye ukoo, nimezalaulika kwa ndugu na jamaa kwa sababu ya kukosa nidhamu. Nilikuwa na kiburi, najisikia hivyo, naongea ovyo. Naomba unisamehe Bwana. Heshima imeondoka kwa sababu ya kukosa nidhamu. Heshima imeondoka kwa sababu ya kukosa uadilifu. Nimejifunza pia kwamba yamkini kuna mahali nikakoswa, nikaacha, nikafukuzwa kazi kwa kukosa uadilifu. Yamkini nikachakachua, nikaiba, nikadharau. Asubuhi ya leo na majira haya ninaomba e Bwana, rejesha heshima yangu, nidhamu ikarudi tena, kibali kikarudi tena. Najipatanisha na ile neema ya kukubalika kama mwanzo kwenye ndoa yangu, nikakubalike tena kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, wakaniheshimu tena. Kama nilipoteza nidhamu, kama nilipoteza nidhamu, adui akaiba akaniondoa kwenye kile nafasi yangu ya kukubalika, ya thamani yangu, ninainuka tena kwa jina la Yesu. Ninaombea nafasi yangu, ninaombea position yangu. 2026, it is my time to shine. Nitainuka tena, nitaangaza tena, nitabarikiwa tena. Nakataa kabisa roho ya kuchafuliwa thamani yangu. Ninaombea na thamani yangu ikajulikane kwa jina la Yesu. Sintaichafua tena, thamani yangu ikaonekane, watu wakaniheshimu tena, watu wakanipende tena. Naombea upako wa kukubalika tena, najipatanisha na mioyo ya watu. Hebu omba kwa dakika chache. Wewe unajua ni eneo gani ambalo umekosa thamani. Omba kibali kwa wateja. Kama ni mfanya biashara, ulikosa thamani kwa wateja, ulikosa thamani kwa wafanya biashara wenzio, omba, mwambie Mungu, nipe kibali, nipe kibali tena kwa wafanyakazi wenzangu, nipe kibali tena kwa HR wangu, nipe kibali tena kwa bosi wangu, kwa mkurugenzi wangu. Najipatanisha, thamani yangu ikaonekane, umuhimu wangu ikaonekane. Najipatanisha na goal ya kukubalika, ya kuheshimika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayewainua watu. Nami ninamtamkia baraka binti huyu, akainuke na kubarikiwa, akainuke na kukumbukwa, akainuke na kuthaminiwa, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Inuka tena, songa mbele, usijikatie tamaa wala usivunjike moyo, na Mungu akutunze wewe na asubuhi njema. Unaweza ukaachilia sadaka yako pia, kuna namba zinapita hapo, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.